Kazi, yani ni unajua ukishakuwa na uwezo mzuri, ukafanya kazi kwa nidhamu, ukaheshimu kazi, yoyote unayefanya naye kazi ana appreciate kile unachokifanya. Kwa hiyo unaweza ukafanya kitu kidogo lakini kikapokelewa kwa ukubwa sana.
Ya la, kwani ODG mara nyingi Tabata sana, Kimara sana, Mbezi sana. Lakini tumeona sikukuu yako kubwa kama ya kuzaliwa umeamua kuileta Kigamboni. Huu pekee unasababishwa na nini hasa?
Upekee wa Kigamboni, kwanza Kigamboni sasa hivi ni sehemu ambayo ina vibe sana Dar es Salaam. Ni sehemu ambayo kila mtu anatamani kuja ku have fun, kuenjoy. Kwa hiyo nimeamua kuchagua Kigamboni kwa sababu ni eneo ambalo limejitenga kidogo na mji, na shughuli kama hizi hazifanyiki sana, lakini ukirudi Tabata, Sinza, maeneo yote Masaki, Mbezi Beach, hizi birthday party ni nyingi sana. Kwa hiyo kwa mimi nikaamua kuibeba kuileta Kigamboni kwa sababu pia nimeona watu wa Kigamboni kuna vitu wana miss. Kwa hiyo nimeamua kuileta hapa Grand Nolasco kwa sababu ya vibe na upekee wenyewe.
Ya, of course tumeona list ya lineup ni kubwa sana. Tumeona wasanii wakubwa Fresh Masauti, kina Joh Makini na wengine wengi. Lakini tumeona ma DJ mbalimbali wakubwa wameweza kualika hapa. Kina DJ Spa, kina DJ Diomi na wengine wengi. Lakini tunaona ma DJ wa labda wa Wasafi East Africa, hii kwa pia imekaaje? Unaona kama unatengeneza tabaka?
Hapana, sio matabaka. Unajua mbali na kazi kuna urafiki, kuna maisha ya kawaida ambayo tunaishi. Ukiangalia list yangu yupo RDJ Spa kutoka EFM. Umeona? Kwa hiyo kuna ni kulingana na maisha ya nje ya kazi jinsi ambavyo sisi tunafanya. Kwa hiyo maisha ya kazi ndio yanatupelekea, yani maisha ya nje ya kazi ndio yanatupelekea kutokea event kama hizi tunakumbukana nani na nani na nani.
Okay, labda tutarajie kwa mwakani, labda birthday yako utaifanyia wapi na kwa mashabiki zako wanaokusikiza kwenye redio na vitu kama hivyo?
Kwa mwakani ni mbali sana, itakuwa surprise. Yani actually haiwezi kuwa surprise, ila kwa mwakani ni mbali sana. Kwa sasa hivi hatuwezi kuiongelea kitu cha mwakani. Kwanza tumalize hichi, alafu tuongelee kitu cha mwakani tukifika huo mwaka.
Okay, tunaona sasa hivi ma DJ wengi wanajihusisha sana kwenye kutengeneza muziki.
Unaona?
Wanajihusisha kwenye kutengeneza muziki. Tunaona kina Seven, wanao Jose.
Yeah.
Wewe kama kaka unalizungumziaje hili na limekaa vipi pia?
Mimi binafsi kila mtu ana staili yake ya kufanya kile ambacho kinamuingizia kipato na kila mtu anachagua engo yake yeye. Binafsi sioni kwamba ni baya, yaani kila mtu amechagua njia ambayo kwake ni rafiki na anaweza kuimudu. Kwa hiyo it's a good thing.
Okay, labda unaweza kutuambia, tunaona wingi wa watu ni wengi sana hapa.
Yeah.
It means kwamba ni DJ ambaye unasikika sana kwa wingi. Labda unaweza kutuelezea experience yako mpaka sasa hivi ukiwa unafanya kazi Clouds FM. Labda kuna yapi ambayo umejifunza na labda pengine unahisi labda una upekee upi pale? Pengine labda unaweza ukaleta matokeo chanya mengine makubwa zaidi.
Aha, sawa. Sasa kutokana na Clouds, kwanza ni brand kubwa sana. Ukiwa chini ya kivuli cha Clouds unaaminika na kila mtu. Kwa hiyo hata kile ambacho unakifanya kinapokelewa kwa ukubwa zaidi. Kwa hiyo safari yangu mimi baada tu ya kuingia Clouds ina matumaini na maua ya kutosha. Tunaweza tukasema kwamba tunapata vitu vingi sana kwa upana mwingi sana kwa sababu ya ile trust. Clouds inaaminika, wewe unachokifanya pia ni kitu kizuri. Kwa hiyo kwa vyovyote vile lazima watu watenge mikono miwili kukupokea.
Okay, maneno mawili kwa wanao wa Kilungule.
Wanangu wa Kilungule. Okay. Huko ni sehemu ambayo mimi nimeanzia. Kila mtu ana sehemu yake ambayo anaanzia kupambana. Sio Kilungule tu. Yaani wewe Kilungule maybe ni kwa sababu watu wengi wanafahamu historia yangu ya nyuma ya Kilungule. Lakini so far yapo maeneo kibao kibao ambayo yana ambayo mimi nimetoka yamenitengeneza mpaka mimi kukaa hapa. Yeah. Mimi napendaga tutengeneze generation kila siku kwa sababu unajua ili industry ikue inabidi ipate watu. So najitahidi niwezavyo kwa wale ambao wana nia na wanapenda kazi na wanaifanya kama kazi, lakini anatamani kuwa kama ODG, anatamani kuwa kama DJ Zero, anatamani kuwa kama somebody else. Tunakuza vipaji ili kesho na kesho kutwa pia vipaji vitusaidie sisi. Kwa hiyo siwezi kuwa mchoyo wa kutoa skills kwa mtu mwingine au kuhamisha skills kutoka kwangu kuhamia kwa mtu mwingine, kwa sababu faida yake bado inarudi kwangu baadaye. Kwa hiyo tunatengeneza vijana kwenye industry na hao hao ndio ambao wanakuza industry kama sisi ambavyo tunaendelea kuikuza na kuipeperusha industry.
Okay, samahani kaka ODG. Kuna hii story.
Hili ma DJ sasa hivi wanakuwa wakitumia sana. Wengine anapiga makelele, anavua mashati. Hiyo unalichukuliaje?
Nilikuambia kwamba kila mtu ana engo yake ya kumuingizia kipato. Hatuwezi kufanana. Yaani ODG atabaki kwa ODG, mwingine atabaki kwa mwingine, huyu atabaki kwa huyu. Kwa hiyo staili yako ya wewe jinsi ambavyo umeitengeneza kwa ajili ya kuwafurahisha watu ni ya kwako na haina ubaya, kwa sababu inakufurahisha wewe na inakuingizia kipato wewe. Kwa hiyo hakuna ubaya. Yaani kila mtu afanye kile ambacho anaweza ili mradi mkono uende kinywani. Yeah.